Today on the Udaku Uchanganuzi Hot Seat is none other than Stephanie Ngunjiri na kinyangarika chake aka Kenyan Prince. Na kabla tuanze Udaku Uchanganuzi, jamani, I have a public service announcement. Kama hii nchi wewe ni waitwaje, you own a showroom in this whole country and you see Kenyan Prince coming, please, kwa hisani yetu sote kama Wakenya, I'm begging, just to sneak in some Vaseline in there. Weka Vaseline kwa dashboard, weka Valon. Kama hiyo imeenda sana, just weka Arimis. I mean, dollar millionaire and you have ashy elbows. It doesn't make sense. Kama wameenda sana hawataki kukupatia Valon huko kwa showroom, please, please, just your friend Ntazola has glow lotion. It is not going to take away your melanin. Just try something. We are tired of ashy elbows, Mr. Millionaire. I know by now you have all seen the article by Vogue claiming that in the big 25, it is absolutely embarrassing to have a boyfriend. And Stefo and her Kinyangarika decided, you know what, we're going to prove you right. By now, if you haven't watched Nicholas Kioko's interview with Kenyan Prince, you're not missing out. I'm going to give you all the gist. But let's get into it. Mudogo mudogo. Manake mimi nimeandika uchanganuzi. Kwa hivyo we're going to go step by step. Number one, tuingie kwa how these vinyangarikas met. Kenyan Prince akiulizwa how these people met, anasema nini? Niliona mlevi mrembo. And watch that video. He has repeated that so many times. Mlevi mrembo. Dating a man in the big 25 is a humiliation ritual. Kwa maneno ya Kenyan Prince mwenyewe, aliona mwanamke ambaye ni mlevi mrembo, a pretty drunkard, mwenye ametulia, and most importantly, hana a sense of direction. And Kenyan Prince took it upon himself kufanya nini? Kumpa a sense of direction. Hana aibu Kenyan Prince mpaka yuaendelea kusema, unajua venye alikuwa ametulia, she's such a calm woman. Niliona kuna potential ya kummanipulate na kumtengeza into the kind of woman that I want. The entire time Steph wako huko anashangaa, anajicompose, anashangaa, anajicompose. Manake nini? Beggars cannot be choosers. As long as this man is affording you the quality of life that you cannot afford yourself. Hata akisema unakojoa usiku, unafyata mdomo. Hata akisema kama wale kina Maangi zetu, unanuka, usugui meno, ufanye nini? Unafyata huo mdomo. Manake ukianza kusema, oh, I don't want to be disrespected, hela itatoka wapi? The source of income inakatika. The stream of money inakatika. And that is why Kenyan Prince amempenda huyu Stefu. Manake ni mwanamke ambaye she will bottle up her feelings. She doesn't care about disrespect as long as she gets money. She doesn't care about being humiliated in public for as long as she gets to drive the Mercedes for grocery shopping and to take her girls out to go get drunk and get taken advantage of by other men. Niwaambia hapa mapenzi haipendi critical thinking hata kidogo. Ndio maana inaitwa falling in love. Ulikuwa mahali unaanguka budu ndani ya mapenzi. Exactly, you are lowering your frequency. Aya, tuingie kwenye mkatiano. Apparently, Kenyan Prince wetu alimwona, ama tumuite Ashi Prince. Wacha tumuite Ashi Prince. Our Ashi, because you cannot say you're Kenyan. Kenya tumejaza ng'ombe. Chukua Arimis hata kama ni ya shosho yako ya ng'ombe paka. My brother, that thing is not nice. Anyway, so huyu Ashi Prince wetu eti alimuona huyu mlevi mrembo, akamuitisha namba. Mlevi mrembo akapeana namba. And mlevi mrembo amesema something very important. He told me, you're pretty, give me your number. And of course, I'm pretty, am I not? That right there. A woman who is thirsty for male validation. A woman who is so thirsty for male validation. A woman who has never looked in the mirror and told herself, sister, you dey look good. You have never done it. So when a man tells you you're pretty, oh, leo nalala na viatu, ameniambia mimi ni mrembo. Oh my gosh. Oh my gosh. Na ndo maana the next day y'all started hanging out. Imagine mtu amechukua namba yako leo, kesho umeanza kuhang out, hata hujui ni mtu wa aina gani. And the rest was history. Eh? Mtu ajui stranger danger when it comes to a man. Na mulipatana wapi? Niliwaambia. Niliwaambia mwache kupatana watu kwa clubs. These places are impairing your faculties. Ndio maana mtu anakuita mlevi mrembo anasema, oh my goodness. Oh my goodness, I'm a pretty drunkard. Next, twende kwa a very important point. Ashi Prince amesema yeye hapendi mwanamke ana mdomo. Mwanamke ana mdomo, if you do not know, ni kama mimi.
And he said that wanawake wana mdomo ni wanawake wa club, club yenye alipata mlevi mrembo anyway. But he stated categorically that huwezi ukampata yeye na mwanamke ambaye ana mdomo, okay? Manake wanawake wana mdomo, they are not easy to control. Nataka niwaulize hapa because mlisema mnaolewa for companionship. Mlisema mnatafuta wanaume ma boyfriend for companionship. What companionship are you having when you cannot speak to your man? Hmm? Yani mmeona venye Stefu amekuwa zuzu kwa hiyo interview. Akiuliza kitu, just ask him. Akiuliza kitu, just ask him. Yani yanikumbusha ile saying ya a child is meant to be seen and not heard. We ni mtoto Stefu. Manake you're this man's dependent. Yeah? Dependent. Na ukikuwa dependent wa mtu huwezi ukaongea out of turn. Unamwambia ruhusa baby, niongee. Ruhusa Mr. Igwe, Mr. Sir boyfriend, can I speak? Can I tell them or will you tell them? Mm? Ni companionship gani hiyo yenye mnatafuta? Huyu mwanaume, he has talked more to Nicholas Kioko than he ever will to Stefu. Why? Because kwake mwanamke ambaye ako worthy of being by his side ni mwanamke ambaye amefyata mdomo na ni mlevi mrembo na hana sense of direction, kwa hivyo utamfuata yeye. Yani tumefika pabaya mpaka watu mnafuata Kenyan Prince. Kenyan Prince, Ashi Prince ndo anafaa kuonyesha wewe sense of direction ya maisha. Another very important point. Stefu amesema, no, I'm not with him for the money. People think I'm with him for the money. Sister girl, stop embarrassing yourself online. After umesema hivyo, huyu Ashi Prince wako amekuja online akasema nini? He said that why would I beg or simp when I can pay for it? Stefu, wajua ni kina nani ulipwa ili wakapeana kinembe? Because he said clearly, ananipa kila siku, so mbona nisilipe? Do you know who gets paid for snacks? Mm-hmm. Now you be what? You're not a girlfriend. You're not a lover. You're not a companion. You're a what? A sex worker. Someone who exchanges their body for money. Na amesema mwenyewe Ashi Prince wako, for as long as unampa kinembe kila siku, lazima akalipa mutual benefit. Usije hapa baadaye ukasema oh, alinicheat, alinifanyia nini. Yours is not a romantic relationship. Yours is an exchange of cooch and money. Tukisonga. If this message reaches Kenyan Prince, Kenyan Prince, I want you to know one thing, Mr. Ashi Prince. I want you to know one thing. I have seen beta men online. Wewe, sijui utakuweka category gani. What I get from you is that you are such a weak man. Oh, hujui kutongoza wanawake. Hakuna mwanamke atakupenda tu eti juu wewe ni mtu wa decent human being. No. You don't have the rizz. You don't know how to talk to women. The good thing is that wewe ni mwizi. Hmm? Courtesy of all the people who've come online to claim that you've swindled them out of their money, and that is what gives you your confidence when it comes to women. Tofauti yako Kenyan Prince wa 23 years na mbaba wa 67 years ambaye ana kitambi, ana mvi, mojolo yake imefanya bede. Hamna tofauti. Hamna tofauti kabisa. Nyote, you have nothing to offer apart from money. And because women love resources, they're going to come close to you, not because you're a decent man, not because you're good looking, not because of anything else. Because you dish out money. And everyone is looking for resources. And last but not least, Mr. Kenyan Prince, there is no way you will come online and purport to teach people and claim that kutafuta pesa ni rahisi, nyinyi tu ndo hamtaki kutafuta, and the entire time there are families who are crying because of you swindling them out of their money in the name of multiplying their money with Forex. Okay? You're a common, common who?